Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tumekuwa pamoja na ndugu mtazamaji kwa hatua hii nyingine. Lengo ni ili tuweze kubadilishana mawazo na kupeana mawili matatu kuhusiana na mada yetu murua ambayo imekuwa ikielezea umuhimu wa Qur'ani katika maisha yetu, lakini pia hasa hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kipindi kilichopita tulijaribu kueleza umuhimu wa kuisoma Qur'ani na kuifundisha, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuliwekea msisitizo hilo anasema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, kama yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amemtuma katika jamii ya watu wa Maka, watu wasiojua kusoma wala kuandika. Hapo kwenye jamii hiyo amemtuma mtume, yatlu alaihim ayatihi, kazi yake kubwa ni kuwasomea aya za Mwenyezi Mungu. Wayuzakihim, kazi yake ya pili ni kuwatakasa. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awafundishe kitabu, kwa maana awafundishe Qur'an. Kwa swala zima la mafunzo ya Qur'ani, kujifundisha Qur'ani ni moja katika mambo ya wajibu kwa kila Muislamu anatakiwa ayazingatie. La sivyo, iwapo wewe kama Muislamu utalichukulia jambo hili kuwa ni jambo la kawaida, basi tambua kabisa kwamba utakuwa utaingia katika orodha ya wale watu ambao ittakhadhu hadha alquran mahjura, wameitupa hii Qur'ani, na hiyo ni hatima mbaya kabisa na haifai kwa muumini kuingia katika hatima ya namna hiyo. Leo katika mambo ambayo tutajaribu pia kuyatazama ni swala zima la atadabburu wal fahm. Tumeshaelezea umuhimu wa kusoma, umuhimu Qur'ani, umuhimu wa kusikiliza Qur'ani na kadhalika. Leo hii tutaelezea umuhimu wa kuchukua mazingatio. Tadabbur. Tadabbur maana yake ni kuchukua mazingatio. Tadabbur maana yake ni kuisoma Qur'ani kwa kina. Tadabbur maana yake ni kutaamuli katika aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyudabbiru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, kwamba Qur'ani kitabun anzalnahu mubarak, kwanza ni kitabu chenye baraka. Neno hili lina maana pana kwamba sababu ya mafanikio yako ni pale tu utakaposhikamana na Qur'an. Kitabu anzalnahu mubarak, kwamba ni kitabu kilichosheheni baraka mbalimbali, ni kitabu kilichojawa na kheri mbalimbali. Kwa hiyo kilichobakia tu ni wewe ndugu mtazamaji ujivute tu kidogo ili uweze kujichukulia hizi baraka za bure kabisa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametangaza kuwa zitamfikia mtu yoyote ambaye atakayeshikamana na Qur'an. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayati, kwamba ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako kikiwa kina baraka nyingi, liyadabbaru ayatihi, ili waweze kutaamuli na kuchukua mazingatio katika aya zake. Waliyatadhakara ulul albab, na wale watu wenye uelewa mzuri Waweze kung'amua na kujua ni kitu gani ambacho wanaweza wakafaidika nacho kupitia Qur'ani tukufu. Hapo kuna riwaya ambayo tumeipokea au imepokelewa kutoka kwa Imam Ali alayhi salam, anasema ala la khaira fi qira'atin laysa fiha tadabbur, kwa matambueni kwamba kisomo chochote cha Qur'ani ambacho msomaji wa Qur'ani la yatadabbar, anasoma tu kama kasuku na wala hataki kutaamuli na kuingia ndani zaidi kwa kile anacho kisoma. Muislamu wa namna hii na mtu wa namna hii atajikuta kwamba kila siku anaisoma QUR'an, na inawezekana akawa anaihifadhi QUR'an, lakini bila kuficha ni kwamba hatofaidika hata kidogo na kisomo chake cha QUR'an. Na hapa kumekuwa kuna mambo ambayo ni vizuri kuyakemea kwenye hivi visomo vya Qur'ani. Jambo hili tumekuwa tukikumbana nalo sana. Aktharul qurra, wengi na wengi wengi kabisa ambao waliojibebesha jukumu hili la kuisoma Qur'ani rasmi, utabaini ya kwamba wengi wao huwa wana mambo mengine ya ziada na wala si kwa nia moja na wala si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maal asaf, utakuta baadhi nnas yaqrauna alquran alkarim wa sababu alladhi yad'uuhum ila dhalika huwa talabu shuhra. Tunakumbana na watu hawa na mtakumbana nao wengi kwamba wanasoma Qur'ani tukufu, lakini kikubwa kinachowafanya waweze kuikimbilia Qur'ani tukufu ni swala zima la kutafuta umaarufu na umashuhuri. Ndugu zanguni, haya ni malengo, nisemeje, ni malengo yasiyokuwa na hadhi. Haya ni matendo yasiyokuwa na hadhi. Wajibu wako wewe kama Muislamu unatakiwa uiheshimu Qur'ani, na kuiheshimu Qur'ani ni pamoja na kutaamuli na kuchukua mazingatio na kuisoma kwa taratibu bila fujo na bila kelele yoyote. Imam Ali anasema la khaira fi qira'atin laysa fiha tadabbur, hakuna kheri katika kisomo cha aina yoyote unachokijua wewe kama tutafaradhisha ndani ya kisomo hicho hakutokuwa na mazingatio au msomaji hatokuwa ni mwenye kutaamuli katika kile ambacho anachokisoma. Lakini pia faida nyingine ni kwamba ili Qur'ani kuathiri ni lazima uisome kwa utulivu. Usipoisoma Qur'ani kwa utulivu, Qur'ani haiwezi kukuathiri. Itakuwa inatoka tu kama vile unavyoona kaseti au kitu gani, haitokusaidia chochote. Unapoisoma Qur'ani kwa mazingatio, Qur'ani itakufungulia milango mingi, na hatimaye kuna sehemu ambayo hukuwahi kutarajia katika maisha yako, kama ungefika basi Qur'ani itakufikisha iwapo utaisoma kwa mazingatio na iwapo utaisoma kama ambavyo alivyoamrisha, alivyoongoza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa taufik ya kuyafanyia kazi haya ambayo tuliyoyaongea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.